Bado nasimama, bado naendelea, bado najikaza nifike kule. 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 Bila neema na rehema zako, ningekuwa wapi mimi? Bila upendo na fadhili zako, maisha yangu yangekuwa bure. Lakini anilindaye haniachi mimi niteleze. Anipa nguvu na uwezo wake ili mimi nifike kule, nifike kule. Bado naendelea, bado najikaza nifike kule. Bado nasimama, bado naendelea, bado najikaza nifike kule. Nainua macho yangu kwako wewe, Baba yangu, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Aifichi, ailindaye, haniachi mimi niteleze. Anipa nguvu na uwezo wake ili mimi nifike kule. Bado nasimama, bado naendelea, bado najikaza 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 nifike kule.
Tunakwenda kukaribisha mhubiri wetu atakayefungua mkutano wetu wa mahubiri siku ya leo.
We are going to invite the call to worship.
Kwa hiyo tunawakaribisha kwa kufanya haraka,
So we welcome you in by doing faster.
na wimbo ambao wataenda kuimba ni ule wimbo wetu wa Mayunga. Unajua ile Mayunga ya kwetu Burundi ile. Ndio yenyewe wanaenda kuvaa. Kumbe mwenyewe anavaa Mayunga naye ni lazima amtumikie Mungu kwa hali zote zile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakimaliza, Pastor Evangelist wetu Isa
Once they done, our evangelist Isa will stand up
atasimama na ataenda kumkabidhi mhubiri wetu Kwa Mungu juu ya neno ambalo tutaenda kulitoa.
He will pray for the court worship today.
Karibu kwa waimbaji hao.
Welcome for the choir.
Lazima tuwe tunamwabudu Mungu katika hali zetu za kwetu.
We need to worship God even from our culture too.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anataka katika hali yote ile imtukuze yeye aliyewaumba.
The Lord wants us to worship Him in any way.
Acha twende tumkaribishe evangelist wetu Isa, anakwenda kusimama kuombea sadaka na kuombea mhubiri wetu wa kwanza kwa kusimama kutupatia neno la
Let's welcome. Pray the offering and the court worship.
Kongwe data twakwivuka kandi twakugashanira twakubariki kino kyanya twaimanga imbere ya mazibao unayijiko hano hali hatakatifu nako kuno data twagenderera data ukubika umwigiriza witu w'olusiko lwa zene imbere ya malanga gawe. E Mungu we wamtola kwa gahani kuri lusiko lwa zene tangwa kiri mwibunda lya nina ukamenya kwa gahani kuri lusiko lwa zene. Umugashanire umubariki umanure umutima mweru gumurongoze atayongeze atanapunguze byose byagahane data bibe byokulya ibigazama mu mitima yetu nakokule irongo mzama mtanganyika kwizina yawe yawe ugashanirwe nobarikiwe kube ngo kwa nini kutambirwa data ugendere kumugashanira twahinduraga data umutange mbere naye gakukurikira inyuma naye twahunira data kana kwashasharibwe imbere ya malanga gawe ubwini abatange kitulo kyawe Mungu ali batange kyande kikumi ali n'abatanga isadaka bose ubagashanire ubagashanire Mungu bo balioza hapunguka n'akazi kose ko bagakola kagashanirwe bameneje babo boshi babakunde kulengera yulu kutole Mungu ukaleta muyonjira tukugeze na ugatu jaheze mibaraka mingi nawe muyigulire na Mungu aje mugashanirwe n'abana bange bagashanirwe n'amikolezi ya mukole gashanirwe neki gitulo isi mikolezi gakona igashanirwe kugumana iwe kwizina lyawe nta Mungu wa igulu. Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya watumishi.
Hallelujah.
Ndiyo, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
I greet you in the name of our Lord Jesus Christ.
Kwa jina wale ambao wamekuja leo,
To those who just come today,
naitwa Mchungaji Byamungu Rukata,
my name is Pastor Byamungu Rukata.
naishi pale Houston na hudumu katika kanisa Restoration of Bible pale Houston.
I live in Houston. I'm serving in the Church for Bible Restoration Church.
Kwa hiyo ninawapenda watumishi wa Mungu kwa kazi mnayofanya.
I love you, the servant of God, the work that you are doing.
Kwa hiyo ninakaribisha kanisa lote kwa jumla kwa dakika chache ambazo nataka tuzungumze kidogo.
I welcome the whole church for the few minutes that is just left to me so that we can talk together.
Kuna ujumbe mfupi ambao nataka tuchangie,
There is a short message that I want to share.
na huo ujumbe ni kiungo mojawapo
And that message is part of the ingredients,
katika somo la mkutano wetu.
a part of our theme of the conference.
Teme ya mkutano wetu tulionao leo ni kuyajenga madhabahu.
The theme of the conference is to build the altar.
Kitu kujenga
Something to build
ni kitu kinachounganishwa kwa vifaa tofauti kisha vinafanya kitu kimoja. Hicho ndicho kinachoitwa kimejengwa.
is something that we just gather different parts and put them together. After putting them together, that's something that we are just built.
Madhabahu ambayo tunayotaka zungumza hapa
The altar which we want to talk about today
si haya madhabahu mnayoyaona hapa mbele yangu.
is not this altar which is in front of me.
Haya yaliyo hapa yameunganishwa kwa mbao, misumari, gundi imo ndani na kadhalika ya vingine vifaa mbalimbali.
The one which you saw here is built on the wood, the glue, and the nails, or sometimes the screws and other stuff inside there.
Tunataka tuzungumze kuhusu madhabahu ya Mungu.
We want to talk about the altar of God.
Israel ulikuwa mji pendelevu wa Mungu.
The Israel Was a lovely country of God.
Na hapo
And that time, or that place,
ndipo ulimwengu mzima katika njia hii ya Injili
and in the whole world, through the gospel,
ndipo ambapo tulikuwa tunatazamia kwamba mema yote kuhusu Injili yatatoka huko huko, sababu ndiko Kristo Yesu alianza mizunguko yake huko kufanyia kazi na kuleta huko.
is where we're looking, we're expecting the gospel come from there and go to the whole world. It is where Jesus Christ was going around to preach the gospel.
Lakini ninalotaka kuzungumzia, nataka nizungumze kidogo juu ya utawala wa Mfalme Ahabu.
I want to talk about the ruling of King Ahab.
Utawala wa Mfalme Ahabu ulileta matatizo sana kwa ajili ya madhabahu ya Mungu.
The kingdom of Ahab brought so many problems concerning the altar of the Lord.
Katika utawala wa Mfalme Ahabu
The time of King Ahab
ndipo madhabahu ya Mungu yalipoharibika
is when the altar was broken,
na nchi yote ikaingia katika ziki kubwa kwa ajili ya huo uharibifu,
and the whole world went into temptation because of that destruction,
na ikachukua muda mrefu kabisa.
and took a long time.
Ikachukua wakati wa ukimya wa neno la Mungu likawa limepotea.
Took the quiet moment which the word of God was being lost.
Watumishi wa Mungu wakatafutwa wakauawa.
And the servant of God have been looked and they've killed.
Injili ikaisha, ikapotea kabisa, ikatokomea.
The gospel disappeared.
Na hayo matatizo yote yaliletwa na nini?
And all that's a problem. What brought the problem?
Yalitoka kwa mke ambaye Ahabu alienda kumuoa.
That came from the wife Ahab went to marry.
Ahabu alienda kumuoa Yezebeli, mtoto wa mfalme mwingine.
Ahab went to marry Jezebel, the daughter of somebody else.
Na hiyo familia ya mfalme mwingine
In that family of the other king or the other kingdom,
ni familia ambayo iliishi kwa kutegemea kuhifadhiwa ama kuabudu miungu.
that kingdom lived by worshiping the idols.
Ile miungu unayoisikia, miungu ya Baali.
The idols or the other god, which is the god of Baal.
Akamleta Yezebeli kuwa mke wake, lakini Yezebeli akalazimisha mmewe kwenda kuchukua miungu ya baba yake.
And then brought Jezebel to be the wife. But Jezebel forced the husband to go get the idols of his father, of her father.
Yezebeli akamlemea mme wake Ahabu
Jezebel became a burden to the husband.
kwamba hii ndiyo miungu ya kweli tunayopaswa kuabudu na kuitumikia.
And then forced the husband to tell this is the real God which we want to worship.
Mfalme Ahabu akakubaliana na mke wake,
And then King Ahab accepted what the wife proposed.
akachukua hiyo miungu,
And then took that idols.
akalazimisha nchi yote kuanza kuabudu miungu,
Then forced the whole country to adore those idols or those Baal.
akaajiri watu wa kutumikia miungu na kuitumikisha, kuilazimisha kwa nchi yote kuitawanya.
And then he employed people to work for those idols and forced people to adore it.
Lakini kwa kutawanya miungu hiyo ya Waamoni ili itawale nchi yote
For those idols to rule the whole country or the world,
ilikuwa vigumu sana,
it was quite difficult.
sababu tatizo walilokutana nalo
Because of the problem which they met with.
ni hii injili unayoisikia.
In the gospel that you listen.
Kila mahali walipokwenda kushimika miungu yao,
Everywhere they went to plant those idols,
walipokuta kuna waombaji na watumishi wa Mungu wa kweli,
when they met the servant of God and the prophet, those they intercessors,
miungu hiyo haikupata nafasi ya kusimama.
the idol didn't get the time to stand.
Mfalme akaienda njama na shauri na watu wake
And then the king went, he corrupted his people.
kwamba watumishi wa Mungu kwanza waanze kutokomezwa, wakimbie, waache kuomba ili miungu ipate nafasi ya kuitawala nchi.
He corrupted them so they can kill all the real prophets and so that they all The servant of God can disappear.
Na ikawa hivyo, watumishi wakatawanyishwa, wengi wao wakauawa, wengine wakatoroka nchi wakaenda nje.
And was like that. And all the servants, some of them they've been killed, and others they went out of the country.
Lakini katika nyumba ya mfalme
But after the king,
kuna mtumishi mmoja
there is one servant,
ambaye kuna kitu alihifadhi ndani yake,
the one who kept something in him,
aliyechota kitu kimoja akahifadhi ndani ya moyo wake.
the one who drew something and kept it in his heart.
Obadia.
Obadiah.
Obadia alikuwa kama msimamizi wa nyumba ya mfalme. Obadia
Obadiah was the ruler of the house of the king.
alikuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme,
Was the ruler of the house of the king.
na huyo alikuwa anamuheshimu Mungu sana
And he respected or he feared God.
na kumpenda Mungu sana.
And he loved God.
Lakini nchi ilipoingia katika ziki ya kuwatafuta watumishi, manabii wote wa Mungu wakateketezwa.
But the country when they involved to kill all the prophets, and then they killed really all the prophets.
Obadia ambaye alikuwa msimamizi wa nyumba ya mfalme
And Obadiah was the ruler of the house of the king.
alipotumwa kwenda kuwateketeza manabii wa Mungu,
When they sent him to go kill the prophet of God,
sababu yeye alikuwa amemtii Mungu,
because he respected or he feared God,
aliwahifadhi watumishi wa Mungu za 100.
he kept the 100 prophets.
Pahali pa kuua watumishi wa Mungu, Obadia alichukua manabii 100, akasema hawa watu wa Mungu nitawaua kivipi?
Instead to kill the servant of God, he took 100 prophets. And then he said, how can I kill this servant of God?
Acha nitafute jinsi ya kuwahifadhi,
Let me look a place where I can keep them.
mengineyo yatakao kuja Mungu mwenyewe atajitengenezea.
And whatsoever will come, the Lord will deal with it.
Akakosa mahali pa kuwaficha sasa,
He couldn't have a place to hide them.
akawabeba kwenye misitu huko, kwenye mapango huko, kwenye majiwe yale ya ndani, miamba ya majiwe,
Then he took them to the forest. He kept them underneath the rocks.
akajaribu kuwaingiza ndani, awahifadhi huko, ili mvua isiwanyeshee, ili wasipigwe na baridi.
He tried to keep them there so that the rain cannot come upon them, so that it cannot, the cold cannot kill them.
Alipowaingiza manabii walikuwa wengi, 100,
When he kept them all those prophets, 100,
mwamba ukawa mdogo sana, wakafiti manabii 50, yani 50, au akawaachia humo humo.
and then the rocks, the area of the rocks was not enough. And then he kept those 50 prophets in those kind of rocks.
Akatafuta mwamba mwingine, akaficha wengine 50 kwa mwamba mwingine.
And then he looked at another rock. He kept others underneath the rock.
Akawa ana kazi kubwa ya kulisha watu 100, kuwapa na maji ya kunywa kwa uficho, sababu alikuwa na uwezo wakati huo, na yeye
And then he had a big job to feed 100 people and give them the water drink in secret. Because he was a rich person at that time.
uwezo ulikuwepo wa kuwaficha na kuwalisha, na mtu mwingine asijue, sababu naye alikuwa na sauti katika utawala huu.
He had that authority. He had that authority to hide them, and so that nobody can see them.
Eliya ambaye alikuwa nabii mwingine mkubwa zaidi,
Elijah was another a big prophet
sababu Mungu alikuwa na mpango wake wa kulitimiza agano la kurudisha heshima yake katika nchi ya Israeli.
because God had a plan of bringing back the respect in Israel.
Mungu akatengeneza njia ya kumhifadhi na kumficha Eliya.
God prepared the way of hiding Elijah and kept him.
Ni historia ndefu, nitasema kwa ufupi sababu mimi ninatangulia, mwingine anakuja.
It is a long story. I will go in short.
Lakini nakushauri mwenzangu, some Biblia.
Somebody else. I'm trying to encourage you, brother, read the Bible.
Mungu akamwambia Eliya sehemu ya kuondoka aende huko.
And God taught Elijah a place to go.
Kitu ninachotaka kuzungumza cha kwanza,
Something which I want to talk
kuwa mtiifu na kusikia,
to be a humble person and listen.
hiyo inakusaidia kufikia malengo ya Mungu.
That will help you to come to the fulfillment of God.
Ilikuwa wakati mgumu sana, lakini Eliya sababu alikuwa anatii na kumheshimu Mungu,
It was a big time, a difficult time. Because Elijah was respected, he respected God and feared God.
alielekea mahali Mungu alipochota kidole akaondoka huko.
He went to the place where God wanted him to go.
Hakuleta madai ya chakula na vinywaji.
He didn't bring any food on hand.
Alianza safari tu, Mungu amesema.
He started his journey because God said.
Na alipofika huku, ukisoma Biblia,
And when he arrived, he wants to read the Bible.
chakula kilikuwa tayari huku. Mungu alileta maji, yalikuja akanywa na akaishi.
The food was ready. God promised. And the water came. And he drank, he survived.
Mungu akambadilishia makao tena, akamuendeleza mahali pengine.
God changed another place to send him to somewhere else.
Kwa kazi zote hizo
So through all those work,
ilikuwa ni maandalizi.
it was preparation.
Ya maandalizi ya nini?
Which kind of preparation?
Ya kujenga madhabahu.
To build the altar of God.
Ukiwa mjenzi na kama hauna busara, ujenzi wako hauko ujenzi wa kudumu.
If you are a builder and you don't have knowledge, your building system is not a good kind system of building.
Kama umeshaona wajenzi maalum wanaosomea,
If you met with a builder, those just passed to school,
kuna mahali ambapo wanataka kujenga kama nyumba, kukiwa jiwe ambalo halikubaliani na majengo,
there is place if they want to build something. If there is a rock which doesn't accept with the building,
huwa linaletewa moto baruti wa kupasua na kuchoma, ili jiwe hilo litoke.
and they bring the fire to burn, to break that rock,
Mjenzi atakapokuja kukata njia ya kuisimika vibambazi ili nyumba isimame, pasiwepo na matatizo mengine tena ya kusumbua ujenzi.
so that the rock can go away, and the builder can have a place to build a house to stand up. So we cannot have other difficult to involve or to be a barrier to the house.
Mungu kwa kumpeleka kwanza Eliya mahali,
God to take Elijah somewhere.
wakati huu ulikuwa mgumu wa kujenga madhabahu, isingewezekana,
That time it was difficult to build the altar, he couldn't.
sababu mfalme Ahabu alikuwa mkali mno.
Because the king Ahab was so harsh.
Kama wakati huo huo wangesimama ili wajenge madhabahu kwa siku hiyo, kwa wakati huo isingewezekana, hata Eliya angeuawa pamoja na wengine.
In that time, if they could stand and they build the altar, it couldn't be, they couldn't do it because the Lord, because God had a plan, he kept him somewhere else.
Lakini Mungu sababu alikuwa na maandalizi, akamweka mahali. Mungu akaanza maandalizi sasa kutengeneza uwanja wa majengo madhabahu.
And God started preparing to prepare a place of building.
Mungu akatengeneza.
God prepared.
Kwa kutengeneza alikuja akamwangalia Ahabu, akaona ule ukubwa wa Ahabu, ukali wake na utawala wake mgumu, akasema hii ndiyo mojawapo ya kiburi.
By preparing, he came and then looked at Ahab. And then he saw that the kingdom of Ahab, his authority. And he said, this is one of the,
Kwa hiyo hacha nianze kuvunja hii miamba iliyo ndani ya Ahabu, ndipo fundi nitamwambia fundi, nenda sasa, nimeshatengeneza.
because Ahab was boasting, and then he suggested to start breaking Ahab. And then I will call the builder to come start building.
Mungu akaleta matatizo kwa nchi ya Ahabu.
And God brought them difficulty in the country of Ahab.
Wakati madhabahu yamejengwa, ulikuwa wakati mgumu, nchi ilikuwa kwenye ziki kali,
When they built the altar, it was a difficult time. The country was under problem.
jua liliwaka, njaa ikaingia, maji yakakauka, visima vyote vikaisha.
They didn't have the food, famine, and the water dried.
Ahabu mwenyewe utawala ukaanza kumvuka kutoka kama vile unavyoweza kutoa nguo.
Ahab himself. And then his authority started coming out.
Kuna matatizo ambayo unaweza ukasimamisha kichwa na usimame uonekane kama uko mwanaume, na kuna matatizo yanayokuja yanakuvua hata heshima yote inaisha.
There is a problem that you can stand up, and there's another problem which if comes. And then that problem can take all your authority out.
Ahabu mwenyewe alipoona
And when Ahab saw
mahali ambapo level ya nchi yake inafikia,
his areas, the problem now was increasing.
alianza kuita mawakili wake.
He started calling all his ministers.
Angalia, Obadia alikuwa msimamizi tu kwa nyumba yake
Look at Obadiah was just a ruler of his house.
wa kusimamia miradi na mipango ya serikali,
To stand on the project.
lakini wakakaa chini sasa.
They sat down.
Ahabu akasema sasa kumepigwa
And then Ahab said, now we are destroyed.
mapigo ya Mungu, ni adui asiyeonekana.
And this is a destruction of God. Is there somebody whom you cannot see? Is an unseen person.
Na kama ukisoma Biblia vizuri,
If you read nicely in the Bible,
Ahabu matatizo aliyaleta mwenyewe, alitaka kupigana na Mungu, anaondoa madhabahu ya Mungu,
Ahab brought the problem himself. He wanted to fight with God. And he removed the altar of God.
anaingiza madhabahu yake na yeye kwa dharau kubwa au kiburi zaidi ya Ahabu, akaanza kuleta madhabahu ya ile miungu katika kanisa alizozijengea Mungu.
He brought his own altar. By minimizing the God or the boasting, by boasting, he brought the idols on the place where he built for God.
Angalia vizuri kama hakuna Madhabahu ya miungu yako nataka leta kanisani.
Look at nicely if there is no idols or somebody that you are worshiping and you want to bring in the house.
Mungu ni mwenye wivu kuliko wewe unavyofikiria wewe.
God is so jealous more than how you.
Atakaposimamia kazi yake
When he stands for his work,
utakiona cha mtema kuni kama Ahabu.
you will see a trouble like
Ahabu mwenyewe kwa mikono yake alianza kugawa serikali yake.
Ahab himself with his hand, he started dividing his soldiers.
Anasema, ndugu, tumetekwa sasa, nchi imeingia ukame, watu wetu watakufa kwa kukosa maji, watu wetu watakufa na njaa.
The country became dry. And people did not without because of the dry. People didn't take the food.
Acha tugawanye nchi, ili wewe uende upande wa huko na mimi niende upande wa huko.
Now let's divide the country. Go this side, and then I will go to this side.
Mfanye msako kabisa wa kuangalia, labda mnaweza kuona hata masalia ya visima vilivyobaki, ili tupate kumpatia hata punda wetu na ngamia, ili tuone kama tunaweza kuokoa hata ngamia au punda wawili na watu wetu watakaobakia wasalie.
Now let's search. Maybe you can some place where we get some water, so that we can give our sheep and cow. Maybe we can help.
Nguvu zikamwishia,
And then the strength went down.
akaanza kagawa.
And then
Nani anaweza gawa nchi yake kwa wengine?
who can divide the country to others?
Kuanza kupana, ameshindwa na madaraka.
He started giving people because he couldn't get hold.
Mtawala mzuri anafanya mipango ya kuiokoa na kuponya nchi yake, lakini anaanza gawagawa, kuigawa vipande na kupelekea wengine.
A good king. He has a plan to save the country. But he started dividing the country.
Wewe uende upande wa huko.
Go to this side.
Mungu alipoona kwamba
When God saw that,
matayarisho ama maandalizi ya kujenga madhabahu yangu sasa yametimia, nguvu zimeisha,
God saw now is now the time to build my altar. Now the strength are down.
ndo akamwambia Eliya, sasa simama, nenda sasa ukajionyeshe kwa.
Then he told Elijah, stand up. Go now to show yourself to them.
Aende wapi? Aende kwa Ahabu.
To go to Ahab.
Alitafutwa Eliya, alitafutwa nchi yote,
They looked at Elijah in the whole country, all provinces of Israel.
mikoa yote ya nchi ya Israeli, hakuna mahali Eliya hakutafutwa.
There is no place where they couldn't look for Elijah.
Obadia alitumwa na nje ya Israeli kwenda kuwakilisha katika nchi jirani, ili amtafute Eliya, mlete auawe na yeye pia.
Obadiah was sent, but they sent him to go look for Elijah so they can bring him to kill.
Obadia akaleta ripoti kwa mfalme kwamba sijamuona, sikumuona.
Then Obadiah said, I didn't see him.
Makuu wa waziri wote wale wabunge wengine wote wa mikoa wakaitwa kwa mfalme,
All the rulers, all the governors of the other provinces, they called.
walisainishwa, andika barua uhakikishe kwamba katika mkoa wako Eliya hayuko.
They told them, sign and say if Elijah is not in your province.
Kila mkuu wa mkoa alisaini barua hiyo kwamba hakika mfalme sikumuona.
Every governor sign on that paper.
Asaini hapa, saini hapa, zikawekwa, inayomaanisha kwamba ukisha saini kwamba haukumuona,
Sign this place, and they signed on that side. Which means, if you sign you didn't see him,
atakapoonekana kwenye mkoa wako amekamatwa, na wewe na Eliya
when they saw him in your province, you and Elijah, they will take you somewhere.
mnabebana huko huko, nyote mnauawa, mnakufa sababu mlienda njama ya kufichana huko.
And all of you, they will kill you. Because you had a plan to hide each other.
Eliya akasikia sauti ya Mungu akamwambia, simama sasa, nenda ukajionyeshe kwa Ahabu.
Elijah heard the voice of God telling him, stand up. Go now show yourself to Ahab.
Eliya sababu ya utii
Elijah, because he respected God
na kumpenda Mungu,
and loving God,
hakuna swali Eliya aliswali mbele ya Mungu.
he didn't question any question.
Alisimama na kujua kwamba Mungu amesema,
He stood and knowing that God said.
akaondoka kwenda ili aonane na mfalme.
He stood and then he went to go meet with the king.
Kwa bahati mbaya ni nzuri tena,
Unfortunately, or fortunate,
alipokaribia kufika
when he was close,
akaja kutana tena na Obadia njiani. Ndiyo alikuwa mjumbe wa kwanza kuonana naye uso kwa uso.
he met again with Obadiah. That was the first person to meet him.
Kila mmoja akamuuliza mwingine, oh, ndugu wewe ni Eliya?
Everybody asking himself, are you Elijah or Obadiah?
Na mwingine, hey, Obadia, nimekuja kujionyesha, nataka nionane na mfalme.
I came to show myself to the king. I want to meet him.
Sababu Obadia alikuwa anajua kwamba Eliya akionekana mbele ya mfalme ni moja kwa moja atauawa.
Because Obadiah knew once Elijah went to the king, they will kill him.
Na yeye Obadia alisaini karatasi kwa mfalme kwamba hakumuona wala hajamuona.
And Obadiah to sign the paper if he didn't see Elijah.
Sasa tena akatumwa, nenda umwambie mfalme nataka nionane naye.
And then they are sending Obadiah again to go tell the king if I met with him.
Obadia akaona saa yake ya kufa sasa imefika.
And then Obadiah said, no, it's my time not to die.
Obadia alisema nini?
What did he say?
Alilia mbele ya Eliya akasema, nina nini na wewe mtumishi wa Mungu mpaka kuniuisha unitume kwa mfalme mara tena?
He cried in front of Elijah. And then he said, what I did wrong? So that we can go, let send me to the king.
Kumbuka kazi niliyoifanya ya kuwaficha manabii wa Mungu.
Remember the work that I did to hide the servant of God.
Nitakapoenda huko na Roho wa Mungu akikuchukua na kukuficha tena,
Once I go to him, and the heart of God took you and then hide you again,
mfalme ataniua kwamba nimesema uongo.
the king will kill me and say, I said wrong.
Lakini Obadia, kuna neno Eliya alimwambia.
But Obadiah, there is a word Elijah told him.
Alimwambia, nimekuapia ukweli wa jina la Mungu aliye hai,
Then he said, I tell you in the name of God heaven, go tell him.
nenda ukamwambie Roho wa Mungu hatanichukua wala mimi sitakimbia tena,
God will not take us, you and I will not run anymore.
sababu saa imetimia sasa ya kujenga.
Because now is time.
Kuna kitu Eliya alikuwa ameleta.
There is something that Elijah brought.
Eliya alikuwa ameleta vyombo vya ujenzi sasa.
Elijah brought the part of building.
Hakuja yeye mwenyewe, alikuwa pamoja na vyombo vya kujenga madhabahu.
He didn't come by himself, he came with the parts
Obadia aliposikia hiyo akasema, basi mtumishi wa Mungu ninakubali.
or the instruments. When Elijah, Obadiah heard that, let's say, he said, the servant of God, I accept.
Akaenda akamwambia Mfalme Ahabu, Eliya yuko hapa anataka aonane na wewe.
Then he went to the king of Ahab. Elijah is here, want to meet you.
Mfalme pahali pa kusema neno kamwambia aje.
And king instead to say, God tell him to come.
Kuna kitu Mungu alikuwa ameshamaliza mambo yote.
There is something that God had already prepared.
Ahabu alisimama mwenyewe kuja ili amuone.
Ahab went, stood himself to go meet him.
Walipokutana uso kwa uso,
When they met face to face,
Mfalme Ahabu alimuuliza, ni wewe Eliya?
King Ahab asked, are you Elijah?
Kweli wewe ni Eliya?
Are you really Elijah?
Unakuja kwangu kabisa, na jinsi ulivyotesa Waisraeli wewe, Waisraeli wameteseka kwa ajili yako wewe.
You are coming to me. The way how you suffered the Israelites. The Israelites suffered because of you.
Ona sasa watu wanadamu jinsi wanavyozidishia matatizo yake.
Now look at how people, they just
Yeye amechokoza Mungu na mikono yake,
himself is the one who caused God.
akaondoa madhabahu ya Mungu, anaweka miungu yake,
He removed the altar of God and then he put his idols.
anaanza zigishia Eliya eti kwamba ndo alileta matatizo na yeye ndo alichokoza Mungu.
Now he turned it to Elijah, said, Elijah is the one who brought the problem, and he's the one who caused
Sasa Mungu amekuja kudai mambo yake, anaanza kuambia Eliya, Eliya wewe ndiye ulisababisha.
it. Now God is coming to ask himself. Now he's telling Elijah, you are the one who caused it.
Eliya akicheka, sababu alikuwa amevaa vifaa sasa vya majengo.
Elijah laughed. Because he had an instrument of he told him,
Alimwambia kwamba si mimi nimeleta matatizo, ni wewe na nyumba ya baba yako, sababu mlimchokoza Mungu.
I am not the one who brought that problem. You are the one with your father's house. Because you caused that you touched God.
Eliya akaishia hapo, akamwambia la muhimu niitie watu wote, anza mkubwa kwa mdogo, mawaziri wote na mke wako Yezebeli awemo mumo,
Elijah, he stopped. He told him the bearer is to call all people, altar and big and the children, all the governors, let them to be there.
na wale watawala wa miungu yenu yote,
And all the prophets, all the false prophet which you just put all over, bring them here now so we can meet.
wale wanabii wa uongo mamia na mamia ambao mumewaweka kwa nchi yote, waje hapa sasa tukutane, tuzungumze. Nina neno nataka niongee
There is a way in which I want to talk about.
kwa dakika hiyo, sababu matengenezo yalikuwa yameshafanywa.
In that moment, because the preparation was already,
Eliya aligeuka kuwa mfalme
Elijah became a king.
na mfalme aligeuka kapita, anaenda anaita watu, kuambia makamanda, ambia watu, ambia watu waje, ambia watu waje.
And then the king became the somebody to go call people. And tell people, come. Tell people to come. Tell people to come.
Eliya alikuwa anakaa hivi anasubiri mfalme.
Elijah was waiting for the king.
Mfalme anaambia mawakili wake, ite watu, ite watu, ite watu.
And then the king told, call people, call people.
Watu wakaja.
People, they arrived.
Nitamalizia kwa neno moja lililo hapa.
I'm going to end with the way which is here.
Watu walipokusanyika
When people came together,
wote hapo, ukisoma Biblia, mfalme hakuwa na neno ambalo alilitamka.
all of them the same place. If you read the Bible, king didn't have any way to say.
Watu walipokusanyika wote,
When people, they came together,
microphone ilikuwa kwa Eliya.
the microphone was to Elijah.
Akakusanya watu akawaambia sogeeni.
He gathered all people and tell them, come close.
Swali la kwanza Eliya aliuliza,
The first question Elijah asked,
watu wote walipoalikwa walisikia Eliya ameisha shikwa, Twende tuone sasa wanataka kumuua
When the people, they came, oh, let go see how they will kill Elijah because they just yeah.
Na ndio shabaha ya watu kuja kwa wingi.
That's why people, they came so they knew the time of Elijah now is arrived.
Walifikiri sasa saa ya Eliya imefika. Eliya akasimama akashika microphone akawaambia kutano lote.
Elijah stood and took microphone.
Akasema, mtafikia lini
Until when?
kwenda huku na huku bila msimamo?
To go in different areas without having standing still.
Kama ni Mungu ule wa kweli, simameni nyote tumfuate huyo huyo.
If it's the really God, let follow all of us that God.
Na kama ni ile miungu ya Babeli,
And if it's the idol of the prophet of Baal, go follow them.
piteni huku muifuate tuone. Lakini watu wote wakaogopa. Sasa tukichagua Mungu wa kweli hapa hapa, mfalme njoo huyo atakuua.
People that were afraid. If we choose a really God, the king is here, will kill us.
Tukienda huku kwa miungu nako,
And if we go to Baal,
watu wakasimama katikati, hawakuchagua, hakuwa na chaguo.
people, they stand in between, they didn't choose anybody.
Ukiendelea kusoma,
If you continue reading,
mhubiri wa jana aligusa maneno hayo.
they yesterday preacher mentioned this.
Ndipo Eliya aliwaambia kwamba tuletee ng'ombe wawili, na ule amuzi wa Mungu kushuka, Mungu anadhihirisha ukuu wake katika kutenda muujiza kwenye madhabahu ya Eliya.
And then Elijah said, bring us two bulls. And the judgment of God came. And God is upon he brought the miracles on the altar of Elijah.
Miungu yote ikateketezwa kwa siku moja, nchi yote.
All the altar was destroyed in this one day.
Miungu yote ikateketezwa kwa siku moja,
All the idols on the Baal were killed in one day.
na wale manabii wa uongo wote mamia wakateketezwa pamoja na miungu yao.
And all the false prophets were killed the same day.
Mungu wa kweli akaitawala nchi yote tena.
And then the real God ruled.
Yale madhabahu yakajengwa upya.
And then the altar was built new.
Nataka nimalizie kwa kusema hii.
I am not ending by saying this.
Angalia ndugu yangu,
Look at my brother.
labda hayo yanayokukumba kwa leo,
What is following you
labda ni matengenezo ya Mungu.
is for preparation of God.
Mungu anataka ashushe madaraka yako, akushushe, akushushe, ndipo sasa atakapokuinua tayari.
God wants to bring you down so that he can rebuild you again or bring you up.
The miracle Wala hakurudia kumsumbua mume wake tena.
That happened that day, Jezebel didn't say anything. He didn't go back again to issue or the husband was in peace now.
Mume wake sasa alikuwa na amani sasa, sababu awali alikuwa mcha Mungu mwema,
Because before he was feared God.
na nchi yote ikaokoka na miungu.
And the whole country
Kwa hiyo mpendwa, angalia, enda sambamba na Mungu wetu, usichokoze Mungu kwa mikono yako mwenyewe, kisha upate hasara.
accepted God. My brother, follow our God. Do not cause God with your own hand. And
Ahabu alikuwa mtawala wa kwanza, ndiye mfalme wa kwanza kwa kulaumu Mungu kushinda watawala wote waliomtangulia.
Ahab was the first king to say evil against God more than other kings in that country.
Na tena yeye ndo alikuwa mtawala mbaya ambaye alifanya vibaya kwa matendo mabaya ambayo yalimchukiza Mungu.
And he was a bad king, and he did bad things to God, which caused God to be angry.
Usijenge madhabahu ya miungu ndani ya hekalu la Mungu.
Do not build the idols.
Madhabahu ni mengi ndani ya maisha yetu.
Altar. The altars are so many in our life.
Angalia mwenendo wako kwamba si madhabahu ambayo yanaweza kuharibu kazi ya Mungu
Look at your way if it's not an altar that can destroy the work of God
ndani ya nyumba yako na ndani ya kanisa,
in your house and in the church.
na Mungu atakubariki.
And God will bless you.
Ni hili neno la Mungu ambalo tumechangia siku ya leo, na waliosikia Mungu awabariki.
That's the word of God which want to share. And those who listen to it, may God bless you.
Tunashukuru kwa neno ambalo umeenda kutupa. Mungu akubariki.
We thank our Lord for the word, and God bless you.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tunataka kukaribisha kwaya zingine ambazo zimebaki na tulisikie neno lingine.
We need to welcome all the remaining choirs so we can go ahead with the word of God later.
Meriba kwaya inaimba,
Meriba choir will start.
wa Bethesda inafuata, na kwaya kutoka Dallas kwa Pastor Elondo.
Bethsaida and choir from Dallas, Pastor Ilondo.
Kumhukumu mwingine? Wewe ni nani kumhukumu mwingine? Maana Biblia yatueleza ni ya Mungu mwenyewe. Maana Biblia yatueleza ni ya Mungu mwenyewe. Bwana wa ufalme tazama, kizazi kilicho Bwana wewe, kizazi kilicho na ndani yako imekuwa Ni nani atakaye washitaki wateule wake Bwana? Ni nani atakaye washitaki wateule wake Bwana? Na Kristo mwenyewe awahesabia haki. Na Kristo mwenyewe awahesabia haki. Ni nani atakaye wahukumu adhabu wateule wake Bwana? Ni nani atakaye wahukumu adhabu wateule wake Bwana? Na Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili yetu. Na Kristo mama. Na Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili yetu.
Tunakuja mbele zako.
Ewe Mungu, tukiombea kanisa letu liwe na umoja. Ewe Mungu, tukiombea kanisa letu liwe na umoja. Kanisa lisikue. Ugonjwa wa uzinzi, ugonjwa wa kiburi, iyo mali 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 mali.
Yeah.
Waibika sana, waibika sana. Watu wengi wanarudia miungu ya kigeni, watu wengi wanageukia miungu ya kigeni Baba, kumwogopa Mungu wa ndani mwao, kumwogopa Mungu wa ndani mwao. Umekuwa wimbo utandawazi, umekuwa wimbo wanadamu walionena ndani ya mioyo ya watu. Utandawazi umekuwa wimbo, utandawazi umekuwa wimbo wanadamu walionena ndani ya mioyo ya watu. Wanaume kwa wake tumekuwa vibaraka vya shetani, dhahabu na wenye pesa wamekuwa wakikuangamiza wacha Mungu. Wanaume kwa wake tumekuwa vibaraka vya shetani, dhahabu na wenye pesa wamekuwa wakikuangamiza wacha Mungu. Mungu wa bahari, Mungu wa bahari, na kuwaua, wacha Mungu, na kuwaua, na kuwaua, wacha Mungu. Ndivyo ilivyo watu wengi hupenda kuangamiza, watu wengi kwa ajili ya fitina. Ndivyo ilivyo watu wengi kuangamiza, watu wengi kwa ajili ya fitina. Ndivyo ilivyo watu wengi hupenda kuangamiza, watu wengi kwa ajili ya fitina. Ndivyo ilivyo watu wengi kwa ajili ya fitina. Ukisoma zangu wimbo huu, watu waambia tusifuate miungu ya kigeni. Ukisoma zangu wimbo huu, watu waambia tusifuate miungu ya kigeni. Tugeukie Mungu wa kweli, ni Mungu wa Eliya. Tugeukie Mungu wa kweli, ni Mungu wa Eliya. Ukisoma zangu wimbo huu, watu waambia tusifuate miungu ya kigeni. Ukisoma zangu wimbo huu, watu waambia tusifuate miungu ya kigeni. Tugeukie Mungu wa kweli,
Mungu wa Eliya. Tumgeukie Mungu wa kweli, ni Mungu wa Eliya.
Mungu wa Eliya ni Mungu wa kweli.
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 Anayeponya magonjwa mbalimbali,
Ni Mungu wa Eliya.
aliyekuumba kiwete watembea kweli, anayeganga ndoa zilizobomoka,
Ni Mungu wa Eliya. Mungu wa Eliya.
aliyezuia moto
Ni Mungu wa Eliya.
Mungu wa Eliya ni Mungu wa kweli.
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 Siwezi kujizuia. Siwezi kujizuia. Umekuwa mwema kwangu. Umekuwa mwema kwangu. Yahweh, kwangu umenitendea. Hata mimi siwezi jizuia. Siwezi
God bless you.
Tunataka kwenda kulisikia neno la Mungu
We are going to hear from the word of the Lord.
kwa muda mchache ambao tunabaki nao.
Just for a few minutes remaining.
Mungu kama wewe, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu yote.
Tunashukuru kwa neno lako jioni ya leo, kwa sababu ya injili ambaye unaenda kufunzwa kwa kulisha neno lako. Ibariki, wabariki wote ambao watasikia. Na hayo tunaomba, tunaamini utayafanya katika jina lako.
Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi nyote.
May the grace of God to be upon you.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa tena.
Praise the Lord again.
Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya huu mkutano,
We thank God a lot for this conference
kwa sababu umetuleta pamoja,
because it just brings us together.
na mahali wana wa Mungu wakiwa pamoja kwa umoja,
And when the children of God are to the same place in units, is where the blessings of God come upon us.
ni hapo kunaamuliwa baraka zote za Mungu. Haleluya.
Amen.
Nataka kuwashukuru wenzangu waimbaji, mnaimba vizuri sana, Mungu awabariki.
I thank the singers to just sing nice. May God bless you.
Lakini mtasawazisha vitu viwili,
But you
mtakorije mambo mawili.
are going to correct two things.
Amen.
Amen.
Wakati mnaimba, watu wana haja wasikie kile mnachokiimba,
When you are singing, people, they want to hear what you are singing.
lakini vyombo vyenu ni vingi, hata hatusikii maneno mnayoimba.
But your instruments are so high and we don't listen to what you are saying.
Kwa hiyo tunajengwa kipande kimoja, kingine hatujengi sababu hatusikii.
We are built by one side, but the other side we are losing something.
Amen.
Amen.
Jambo la pili, mnapochezea Mungu msisahau mko kanisani.
The second, when you dance for the Lord, don't forget if you are in the church.
Amen.
Amen.
Mungu abariki sana.
May God bless you.
Nimesema hivi sababu mimi ni mwimbaji, nimeimba na nimetunga manyimbo miaka mingi sana.
I say this because I am a singer and I compose the songs.
Wakati huu nashukuru Mungu, nashukuru sababu ya damu ya Yesu ndio maana tuko hapa.
I thank God, I thank for the blood of Jesus, that's why we are here.
Mjiulize kama Yesu hangekufa, mimi ningekuwa bure kabisa.
If Jesus couldn't die, I could be nothing.
Nafikiri hata na wewe ungekuwa bure.
I think you too, you could be nothing.
Na wewe haungekuwa kitu.
And you couldn't be nothing.
Lakini sababu ya damu ya Yesu, watu kutoka mataifa yote,
Because of the blood of Jesus Christ. People come from their nations, every language, in every country.
kila lugha na kila nchi, wanaweza wakakusanyika na kumsifu Mungu.
They can come and praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Nitaimba wimbo moja.
I'm going to sing one song
Naomba gitaa ile, sijui ile gitaa acoustic, sijui kama iko hii.
for us. Yeah.
Hata kifo hakitatutenga, hata njaa haitatutenga, hata shida hazitatutenga na upendo wa Yesu, na upendo wa Yesu. Hata kifo hakitatutenga, hata njaa haitatutenga, hata shida hazitatutenga na upendo wa Yesu, na upendo wa Yesu. Hata kifo hakitatutenga, hata njaa haitatutenga, hata shida hazitatutenga.
Yeah, where's the microphone?
Acha hayo yote.
Amen.
Sifiwe Yesu, sifiwe Yesu, umesamehe dhambi zangu, umesamehe dhambi.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, umesamehe dhambi zangu, umesamehe dhambi. Achukua hukumu yetu ili tupate haki ya Mungu. Kapigwa mkuki ili tupate kupona. Kavikwa taji ya miiba ili tuvikwe taji ya uzima. Kachukua hukumu yetu ili tupate haki ya Mungu. Kapigwa mkuki ili tupate kupona. Kavikwa taji ya miiba ili tuvikwe taji ya uzima. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, umesamehe dhambi zetu, umesamehe dhambi zetu. Usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, umesamehe dhambi zangu, umesamehe dhambi zangu. Even if I can't separate us, even trouble can't separate us, even death can't separate us from the love of Jesus, from the love of Jesus. Msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu, ninausifu sana, ninausifu sana. Msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu, msalaba wa Yesu, unausifu sana, unausifu sana. Kachukua hukumu yetu ili tupate haki ya Mungu. Kapigwa mkuki ili tupate kupona. Kavikwa taji ya miiba ili tuvikwe taji ya uzima. Kavikwa taji ya miiba ili tuvikwe taji ya uzima. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, umesamehe dhambi zetu, umesamehe dhambi zangu. Usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, usifiwe Yesu, umesamehe dhambi zangu, umesamehe dhambi.
Kwa kweli ukifuata kibiblia,
If you follow the Bible,
yeyote asiye Myahudi ni mtu wa mataifa.
whoever who is not a Jew is a
Yaani ni kama ulimwengu kiroho una watu wenye vikundi viwili.
nation. Is a nation.
Kwani yaani kiroho ulimwengu una vikundi viwili.
Spiritually, the world are divided in two parts.
Kuna Wayahudi ama Waisraeli
There is the Jews or the Israelites,
na wengine wote wanaitwa nani?
and others they are called the people of nations.
Wanaitwa watu wa mataifa. Wanasema lugha ngapi?
Nation. How many languages are speaking?
Lugha ngapi zinasemwa? Kila lugha za ajabu.
There are so many languages.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu alipanga mpango kwa ajili ya mataifa.
God had a plan about the nation.
Mungu alipanga mpango kwa ajili ya nini?
God
Ya mataifa.
had a plan about the nation.
Lakini hapo mbele, tuseme Wakati wa Agano la Kale, kwa kweli Mungu alifocus kwa Israeli.
But before, Let's talk about the Old Testament. Really, God focused on the Israelites.
Israeli walipewa, walimjua Mungu, walipata nafasi ya kumjua Mungu aliye hai.
The Israelites really, they knew the God who is living.
Hawa watu mtumishi amehubiri wakina Yezebeli, walikuwa watu wa mataifa, hawakujua Mungu aliye hai.
The Jezebel's people, they didn't know God who is the living God.
Israeli walipata bahati, wakapewa ahadi zote za Mungu zikawa zao.
Israelites, they had chance to get all the favor of God.
Israeli ndio wenyewe walivushwa bahari kwa nini? Kwa miguu.
The Israelites are the one who crossed the river through they crossed the sea.
Israeli walifanyiwa yote,
Israel, God gave them everything.
wakaitwa watoto wa Mungu.
They've been called the children of God.
Mungu akawafanyia haya na haya na haya na haya.
And then God did this and this and this to them.
Amen.
Amen.
Wakati huko kule kwetu tulikuwa tunaabudu Lyangombe, Mugasha Mkulu, Nyabi.
Even home, we were adoring the Byangombe from the mountain.
Amen. Na hii ni nchi nimeshaona, hii ni nchi kuna miungu ya ulimwengu mzima iko hapa.
In this country, there is an idol of different nations.
Miungu. Hakujaona miungu hata kwa mastore wanauzisha miungu.
Even at the store, they sell the idols.
Na watu wanatosha pesa kununua nini? Miungu.
People to remove money and buy the idols.
Unajua miungu? Miungu mkirudi miungu ndio kuka. Ibigirwamana, ibigirwamana. Haviko vinauzwa pesa hapa.
Yeah. The idols.
Hamtakumbuka ile siku yenyewe ya kuiabudu hiyo miungu, hamtaikumbuka.
You don't remember the day of adoring the idols? Halloween.
Sisemi ni mbaya.
I don't say it's bad.
Usiende kusema alisema ni mbaya, ni nzuri.
Don't say it's bad, it's good.
Lakini inatupa kujua tuko wapi. Tuko katika mataifa ambayo yanamwabudu Mungu asiye Mungu mzima.
That tells us we are in a country that are adoring the God who is not living, they are adoring the idols.
Sasa Mungu aliambia Ibrahim
God told Abraham this
wakati iko
when he was blessing.
na bariki uzao wa Ibrahim,
When he was blessing the descendant of Abraham.
iko na bariki watoto.
When he was blessing the children of Abraham.
Pale 12 anasema nini?
In Genesis 12.
Mwanzo 12, Mwanzo 12.
Genesis 12.
Mwanzo 12. Tuko pamoja wadugu.
Are we together on Genesis?
Najua mmeshachoka, tuko pamoja.
Are we together?
Tuko tunaongea juu ya nani? Mpango wa Mungu kwa mataifa.
The plan of God to the nation.
Mungu anasema nini?
What did God say?
Anayekubariki nitamubariki, anayekulaani nitamlaani. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya duniani. Amen.
On verse 3.
Huu ni nani anasema?
That's God who is saying that?
Huu nani niko naongea hapa? Nini niko rafuga ngaha?
Who is saying here?
Imani.
Is it God?
Aseme Ibrahim,
Say, Abraham,
katika wewe nitakumbuka, nitabariki mataifa.
in you I will remember, I will bless the nation, the whole nation.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Hapo nilikuwa ndani katika hayo yote ni wewe na mimi.
All those are because of you and I.
Sisi ambao hatuko Wayahudi.
To us who are not the Jews.
Amen.
Amen.
Na wakati mambo yakabaki hivyo hivyo,
And things remain the same.
watu wa mataifa, Paulo anasema vizuri vile walikuwa.
The people of nation. And Paul got about the world very well.
Paulo anasema vile mataifa wako.
He said about how the nations are.
Waefeso 2:12.
Ephesians chapter 2, verse 12.
Waefeso 2:12, Paulo anaonyesha mataifa vile wako.
Ephesians chapter 3, verse 2.
Hali yao ni hali gani?
They are
2:12 nasema nini?
2:12. What does it say?
Haleluya.
Amen.
Mataifa wako namna gani? Msikilize hapa.
How are the nations? Listen.
Si mmoja asome, moto iko kidogo hapa.
Let one can read. I can go quick in English. At that time, you were without the Messiah.
Excluded from the citizenship of Israel, and foreigners to the covenant of the promise, with no hope and without God in the world.
Amen. Mataifa
The nations
ni, unajua kwa lugha ya Wayahudi, Kiebrania chenyewe,
in Hebrew,
kwa lugha yao
in the Jewish language,
neno mtu wa mataifa ni kusema ni goi, kusema uko maskini.
a person, if they call you a nation person, it means you are a poor person.
Wanaita watu wa mataifa maskini au goi.
They call people of the nation as poor.
Sababu gani wako maskini?
Why they are poor?
Paulo anasema hivi, aseme wakati ule ninyi mlikuwa bila Kristo.
Paul said this. At that time you were without Christ.
Mtu ambaye hana Kristo, huyo ni tajiri au ni maskini?
Somebody doesn't have God. Is the nation
Mtu hana Kristo ni tajiri au ni maskini?
Somebody doesn't have Christ. Is he rich or is he poor?
Nauliza, mtu ambaye hana Kristo, yeye ni mtajiri ama ni maskini? Maskini mkubwa sana.
I'm asking you, somebody doesn't have God, Jesus, is he rich or is he poor?
Maskini mkubwa sana.
Is he great poor?
Aseme hawana nani?
Say they don't have Christ.
Hawana Kristo. Hawana Kristo.
They don't have Christ at all.
Mataifa aseme hawana Kristo.
The nation doesn't have Christ.
Kristo haiko ndani yao.
The Christianity is not there.
Hawamjui.
They don't know him.
Lakini wana nini?
What do they have?
Wana nini?
What do they have?
Wana magari, wana nini?
They don't have the cars.
Wana manyumba ya magorofa, wana nini nyingine?
They don't have the big buildings. What?
Nini nyingine wanayo? Mbona nyinyi hamko pamoja? Nini?
They don't have money and food.
Wana chakula, wana pesa, wana nini nyingine?
They don't have money. What else?
Wana mafone.
Nini nyingine?
Mafone.
Matelefone, wana mawesa WhatsApp, wana internet, lakini hawana Kristo.
They don't have the phones. They don't have the WhatsApp. They don't have the internet. They don't have Christ.
Hawana Kristo.
They don't have Christ.
Hawana Kristo.
They don't have Christ.
Hawana Kristo.
They don't have Christ.
Maskini sana.
They are so poor.
Maskini sana.
Really poor.
Kukosa nani?
Without having Christ.
Kukosa nani?
Without having who?
Kukosa nani?
Without having who?
Lakini wana vingine hivyo vingine vyote wanavyo.
But they don't have other stuff.
Wana vyote, hata hatuwafikirii.
They don't have everything.
Hata mtatumika, hamtafikiria utajiri wao.
Even though you can work, you will not come to the rich.
Ni kweli au ni uongo? Mtatajiri kama wao.
Do you think you will come to the rich?
Lakini Paulo anasema, aseme Mungu ametutajirisha.
But Paul said, but God just make us to be rich.
Ametutajirisha kutupa Yesu Kristo.
He just make us to be rich to give us Jesus Christ.
Ametufanya nini? Ametufanya nini?
He make us to be, God want us to be.
Mungu ametufanya nini? Ametutajirisha kwa utajiri wa ajabu.
He just make us to the rich, which is great.
Ametutajirisha kwa utajiri wa ajabu.
He gave us the great riches.
Sababu Mungu ametupa Yesu Kristo.
Because Jesus gave us Jesus Christ.
Hata kama tungekosa mengine yote,
Even though we couldn't have the other stuff, it doesn't stop.
haizuru. Kama tuna nani?
If we don't have who?
Kama tuna nani?
If we don't have who? If we don't have Christ in us. That's enough.
Sifa kwa Bwana.
Praise the Lord.
Sifa kwa Bwana.
Praise the Lord.
Sifa kwa Bwana.
Praise the Lord.
Tuna Kristo.
Jesus Christ.
Tuko na Kristo.
We do have Christ.
Kristo aliyekufa na kufufuka.
Christ died and rose, and he is our Lord.
Ndiye Bwana wetu. Yeye aliyeshinda mauti ndiye mfalme wetu.
He is no longer the death, he is the reign.
Yeye aliyeshinda mauti ndiye kiongozi wetu.
He conquered the death, now is the leader.
Na tunamfuata.
Now we are following him.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tunamfuata.
We are following him.
Paulo anasema mataifa hawana nani?
Paul said the nation doesn't have Christ.
Hawana nini?
They don't have Christ.
Anaongezea kitu kingine, hawana, haiko Kristo.
He just adds something else what they don't have. It's not only
Mlikuwa nje ya jamii ya Israeli, mlikuwa wageni Na hamkuwa na sehemu katika agano na ahadi za Mungu. Kukosa sehemu, nataka hili neno lizungumzwe lugha zetu.
We
Hamna sehemu katika agano na ahadi za Mungu.
you don't have a place. You don't have a place in the promise of God or in
Niambie Mkibembe ili neno Mkibembe, hauna sehemu katika agano na ahadi za Mungu. Nani atasema Mkibembe hivi?
you don't. We will ask somebody to speak in Kibembe this place. Hakuna, no, there's somebody who can speak it.
Nani atasema Mkirundi?
In Kirundi.
Hauna sehemu katika agano na ahadi za Mungu.
You don't have a place.
Sema Mkibembe ndugu, kuja hapa. Kuja hapa.
Kukosa sehemu
Katika agano na ahadi za Mungu.
katika agano na ahadi za Mungu. Osa ebanjo mwingine ndakano na
Ahadi.
bya abecha.
Nani ataiongea Mkirundi?
Who will speak in Kirundi?
Mkirundi nasema nini?
In Kirundi, who speaks in Kirundi?
Mkirundi anasema ni nasikia Warundi wako.
I think there is Burundi here.
Mkirundi anasema nini?
In Kirundi.
Hauna sehemu.
You don't have a place.
Hauna sehemu.
You don't have a place.
Hauna.
You don't know. Kirundi wanasema.
Ntaho mwari mufise,
Hamuna, hamuna
ntimufise ahantu
sehemu katika,
nta mugabane mwari mufise,
hamuna sehemu katika ahadi na agano za Mungu.
ntabwo mwari mufise umugabane mu isezerano ry'Imana.
In Ephesians chapter verse 12.
Sasa tufuatane. Tunafuatana. Tunafuatana. Hauna sehemu, hauna nafasi katika nini?
You don't have a place.
Katika ahadi na agano.
You don't have a place in the promise and the agreement.
Uniambie sasa, hauna Kristo
You don't have Christ.
na hauna nafasi katika ahadi na agano ya Mungu.
And you don't have a place in the promise of God.
Sasa uko wapi?
Who are you?
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi? Hapana.
Where are you? No, I say homeless.
Tuseme bongo, haiko homeless.
It's not a homeless.
Mwenye hana Kristo haiko homeless.
The one who has Christ is not a homeless.
Bongo. Lakini wanasema nini? Anasema nini?
What does it say?
Paulo anasema sema pia hauna matumaini.
And you don't have hope.
Matumaini.
Hope.
Hauna matumaini.
You don't have a hope.
Matumaini unajua ni nini?
What is a hope?
Yaani ukikufa utaenda wapi?
If you die, you don't know where you are going.
Hauna Kristo, hauna ahadi za Mungu, hauna matumaini.
You don't have Christ. You don't have a promise of God. And you don't have a hope.
Paulo aliongeza na hauna Mungu duniani.
And Paul had something to say, you don't have a God in the world.
Muyarudilie nisikie.
Can you go back to it?
Mataifa hawana nini? Hawana Kristo. Umeona ile ya pili? Hawana nini?
They don't have a hope.
Hawana matumaini. Okay, mmeruka ya tatu. Hawamo katika ahadi.
They don't have promise, agreement.
Ya nne, hawana Mungu duniani.
They don't have a God in the world.
Maskini sana.
Somebody is poor.
Twende hivi sasa.
Let's go like this.
Haleluya.
Amen.
Paulo, Yohana ndiye anasema 1 sijui kama 12 ile. Aseme wale wote waliompokea.
John chapter 1. To all who receive,
Wale wote waliompokea.
to those who receive,
Muendelee, amewapa uwezo.
he gave them the authority, which authority,
Uwezo gani? Wa kufanyika watoto wa
to make them to be the children of God.
Amewapa uwezo.
He just got the authority.
Amewageuza geuza
He
Kwa hiyo
It means
sisi tuna Kristo, si ndio?
we have Christ. Yes.
Kwa damu ya Yesu. Ndio maana wakati mimi naimba damu ya Yesu nasikia kama ndapasuka,
Through the blood of Jesus. That's why when I sing the blood of Jesus, I feel like I will be destroyed because of the blood of Jesus.
sababu kwa damu ya Yesu na mimi nikaingizwa kuwa mtoto wa Mungu,
And then I was joined to become the children of God.
na mimi nikafanywa kuwa mtoto wa Mungu.
Even myself, they made me to become a child of God.
Mara moja Mungu na hata Ufunuo aseme akakuandika katika nini?
Of God. Even in the Revelation.
Kitabu cha uzima.
In the Revelation, he wrote us, he just wrote us in the book of life.
Tukawa na sehemu katika ahadi zote.
And we have the promise in all the places of God.
Kweli pepelea Yesu kwa mkono wa kuume.
Let's wave our Lord.
Sema asante Yesu. Pepea Yesu kabisa. Pepea Yesu kabisa.
Wave, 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 wave.
Pepea Yesu kabisa. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Ametutosha mbali.
He brought us so far, so far.
Mbali sana. Na kama bado unachanganyikiwa,
And if you are still confused,
kweli Kristo hajaingia ndani yako vizuri vizuri, usirate mkutano huu.
if Jesus Christ hasn't entered in you, do not miss this conference.
Mkutano huu isikupite.
Do not let this conference to pass by.
Sema Yesu, niko hapa.
Tell Jesus, I am here.
Niko hapa.
I am here.
Niko hapa.
I am here.
Niko hapa.
I am here.
Na mimi unibadilishe. Na mimi leo nibadilishe.
Change me. Transform me today.
Niko hapa Yesu.
I am here, Jesus.
Nimefika kwa nchi hii nikachanganyikiwa.
When I come to this and then I am confused.
Hii ni nchi ya kuchanganya watu hii.
This is the country of confusing people.
Hii nchi imechanganya wapasteri, imechanganya waimbaji, imechanganya wabinti.
This country has confused pastors, confused the singers. If you confuse the girls, confuse the mothers, confuse the men.
Hii nchi imechanganya wamama, imechanganya wanaume. Watu wamechanganyikiwa.
People are confused.
Lakini hii ni nafasi ya kusema Yesu, Yesu, niko hapa.
But you still have a place to say, Jesus. Jesus is here.
Niko hapa Yesu.
I am here, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu
Jesus,
akaingia mkambi gani? Mniambie makambi imetoka ndani.
which
Nianze na yenyewe ninakumbuka. Nyarugusu.
Jesus entered in the camp of Nyarugusu.
Nafikiri wewe Yesu kukutoa Nyarugusu ni kwa sababu ulikuwa mzuri kushinda wale wote walikuwa mle ndani.
I think Jesus to remove you from the camp, you were nice more than those who were in that camp.
Ndio vile? Haiko vile? Si wewe ndio ulikuwa unajua kuchanua vizuri kuliko wale wako pale?
Are you not the one who were, combing your hair is nice more than others?
Wewe ndio ulikuwa pastori mzuri kule, ndio maana Yesu akakuchagua kule.
You were a nice pastor. That's why Jesus brought you from that.
Neema tu.
It's just the grace.
Yesu aliingia mule.
Jesus went in there.
Anapaza sauti aseme nendeni.
And then he rose the voice and said, go.
Yo, Mathayo 19:20 na ngapi hapo?
Matthew 19:20 something.
Aseme nendeni, nende wapi?
He said, go. Where can I go?
Uniambie nendeni wapi?
Where can we go?
Nendeni wapi? Ulimwenguni mkutane na wapi? Na mataifa.
Go in the world and meet with the nations.
Mwende mkutanane na mataifa hiyo.
Go and meet with the whole nations.
Haleluya.
Amen.
Ukasikiwe naitwa una wewe jina imeenda pale.
If you now then you heard the voice, go there.
Vile sisi wamoja ndio ilikuwa mara ya kwanza kuingia mundege, muavyo.
Myself,
Tulikuwa tunaona ndege juu hivi.
we were seeing it is the first time to enter into the airplane.
Ndio mara ya kwanza kuingia muavyo hivi. Na wewe unajifunga mkaba unakuja.
And then you just see your seatbelt, you are coming.
Sababu gani?
Because
Yesu amekuambia enda.
Jesus told you, go.
Nenda kwa mataifa.
Go to the nation.
Mungu amewatuma kwa mataifa.
God sent you to the nation.
Nendeni.
Go in that place.
Mfanye nini?
So you can do what?
Mfanye nini?
Can do what?
Hatuna nafasi, lakini ukisoma Waefeso 3:13,
We don't have time. If you read Ephesians chapter 3, verse 13, the Bible says this.
Biblia inasema hivi, eti Mungu
God suggested
ameamua kutia watu wa mataifa muhuri wa Roho Mtakatifu.
to put the people of the nation
Muhuri wa nini? Muhuri wa Roho Mtakatifu.
the stamp of the Holy Spirit,
Mwende muwapatie habari ya wokovu.
and God give them the news of
Mwende muambie Nchi vibaya, ninamuona kijicho kabisa.
If somebody says this country is a bad country, I say like
Hii ni nchi nzuri kuliko nchi zote naona.
this is a good country more than other countries which I can say in the world.
Hii nchi kwa kweli, kama tungekuwa na telefoni ya Obama tungempigia, tunamwambia president, nchi hii ni nchi nzuri, tunafurahi sana sana.
In this country. I think if we could have the Obama's telephone number, we could call him and tell this country is a good country.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unafika, mimi niko case worker, ndio kazi yangu, nafanya kazi ndio kazi nafanya Michigan, natoka Michigan, niko case worker hapa.
You arrive. I am a case worker. I'm doing the I am from Michigan and I am a case worker.
Ninapokea warefugee wote wenye wanatoka Afrika pale pale Grand Rapids, Michigan.
I'm receiving the refugee from different areas.
Anakuja hana chochote, tuna apply kule tunaita food stamp.
He came without nothing. We call it food stamp.
Kanisa na nyinyi huko ndio vile inaitwa food stamp.
This is how you call it over here. Food stamp.
Mtu anafika banaingiza madolari mkadi,
And somebody came, then they put the money in his card.
tunatia banaongezea na kadi medi kama medical.
And then they add the Medicaid on it.
Banatia na wiki ya mtoto, chakula ya mtoto.
And then they give a child food a week.
Hata iko na mwezi moja mtumbo, hata iko na mwezi moja anampa chakula mtumbo.
Even though it's 1 month, they are giving the food in the womb.
Banakupa makasi ya franga.
They give you the money.
Na wewe utawapa nini?
What are you going to give them?
Tuwape nini?
What can we give to them?
Tuwape Yesu.
Let's give them Jesus.
Tuwape nani?
Who can we give to them?
Sote tuseme kwa sauti kubwa, Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu tena.
Jesus.
Hebu tuseme Yesu.
Let's say Jesus.
Tuseme tena Yesu.
Jesus.
Mara tena Yesu.
Say again, Jesus. Let's give them Jesus.
Hakuna kitu kingine tutawapea.
There's nothing else we are going to give to them.
Wape nani?
What can we give?
Sababu ametubadilisha.
Because he changed, he transformed us.
Ametuokoa.
He saved us.
Kusudi nao wapate sehemu katika ufalme wake.
So that they can get the place of the kingdom of God.
Amen. Isiwe wapate raha duniani kisha waue huko.
Not to have to enjoy the world and then missing the world, the heaven.
Wape nani? Ndio mission yetu hapa.
That is our mission here.
Ndio kazi yetu hapa.
That is our work.
Nataka kuambia watumishi, unajua watumishi.
You know the servants.
Najua na Kiingereza kimoya hakijakamata vizuri kuwengi hapa.
And I know some English is not on other people here, but
Lakini Yesu haombi jue Kiingereza kumsema. Amena.
yeah.
Nani anasema hivi wakati Yesu alikuwa naomba?
When Jesus was praying,
Naomba wachungaji fulani hivi wasita wasimame hapa, wa volunteer.
I may ask six pastors come from
Wa volunteer msimame hapa. Volunteer, stand up here please.
volunteers, pastors come forward.
Volunteer. Amen.
Volunteers, pastors.
Msimame mkamatane mikono.
Six. I like six.
Kamatane mikono hivi.
Or pastor sita.
Kamatane mikono.
Hold your hand.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nataka kuwauliza wako namna gani hao wachungaji?
I want to ask them, how do they look?
Wako namna gani?
How do they look?
Wanapendeza.
They are smart.
Ya pili wako vipi?
The second,
Wako umoja.
they're in unit.
Ya tatu wako namna gani?
The third,
Wanavaa masuti.
they dress the suit.
Mama, ingia na wewe ndani.
Mom, come forward.
Ingia ndani kwa sababu niko sema masuti ndio yenye wanaogopa tu.
Mom, come forward.
Ingia na wewe ndani mama.
I think, Mom, come forward. Mom, come forward.
Na wewe ingia ndani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko tunasema kwa sababu gani Mungu amenituma hapa?
Why? Because of who?
Sababu gani Mungu amenituma hapa?
Because of who Jesus sent us here.
Haleluya.
Amen.
Yesu akaomba.
And Jesus prayed.
Utaangalia Yohana 17 na 23.
John 13, 17, 13.
Baba,
And he said, Father, let them to be in unit,
wawe umoja ili msikie vizuri, ili dunia,
so that the world,
mataifa watambue
the nation, so they can know,
kwamba Mungu wewe ndio umenituma duniani
to know that God, you are the one who sent me in the world.
na ya kwamba mimi Yesu niko umoja na wewe.
And to know if Jesus, I am close unit with you.
Wakiwa umoja tu yenyewe ishatangaza Yesu.
If they are unity, the only unity just, the unity just
Haleluya. Umoja ishatangaza nani? Tuko obligé kuwa umoja.
preach Jesus. We are obligated to be in unity.
Mnasikia? Tuko obligé kuwa namna gani?
We are obligated to be
Tuko
We get it to be here so that we can preach Jesus Christ.
kama tutatangaza Yesu Kristo. Mungu awabariki sana kwa umoja wenu.
May God bless you, Lord.
Haleluya. Msiachane mikono kisha muende nje hamko umoja. Haleluya, tunamalizia.
Do not leave with us.
Tunamalizia.
We are finishing.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio kazi Yesu alitupatia.
That's the way that Jesus sent us.
Amen.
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 Muambie mataifa hivi.
Tell the nation this.
Muniangalie hapa.
Look at me. Look at me.
Haleluya.
Amen.
Aseme Mungu amefanya nini?
Say, God what did God do?
Amefungua nini?
He just opened.
Amewafungulia mlango waingie.
He opened the door so they can come in.
Mataifa waingie.
The nations to come.
Mataifa wafanye nini?
Let the nation to come.
Waingie katika ufalme wa nani?
To come in the kingdom of the door is
Mlango umefanya nini? Ninyi wenye mko Texas mseme hivi.
you who are in Texas.
Wenye wako Houston, wenye wako Missouri, wenye wako Michigan, wenye wako Chicago, tangaze.
Those who are Houston, Missouri, Michigan, Chicago, preach Jesus. May God bless you, Lord. May God bless you, Lord. Preach Jesus in this country.
Acha watambue Yesu.
So that they know Jesus.
Acha wapate Yesu.
He will
Acha tuwapatie Yesu.
Let us give them to Jesus.
Ninawaambieni hivi, na ahadi iko wazi kwamba ninyi ndio mtaleta Yesu hapa.
I am telling you. And the promise is really you are bringing Jesus here.
Kazi yenu Yesu ahubiriwe hapa.
Your work. Let preach Jesus.
Yesu mzima.
Jesus, living Jesus.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Nawapenda, Mungu awabariki sana.
I love you. I love you. May God bless you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio.
Praise the Lord.
Kama mchungaji alivyonena tangia jana,
As the pastor said yesterday,
ninaendelea kusisitiza kwamba tarehe 27 na mwezi tarehe 26 na 28 mwezi huu wa 8 tutakuwa na mkutano kule San Antonio.
and on the 26th and 28th in this month, we do have a conference in San Antonio.
Karibuni, Mungu awabariki.
We welcome and God bless you.
Kwa mamlaka umenipa,
The authority that gave me, I took 2 minutes.
ninachukua dakika 2. Unanisikia?
Listen to me.
Kwa mamlaka umenipa dakika 2.
The authority gave me 2 minutes.
Tafadhali sana.
I beg you.
Tafadhali mkutano.
I beg you the conference.
Kama unajisikia kweli roho yako
If you feel in
kweli kweli
your heart, you are still like lukewarm.
simama tuombe Mungu hapa. Yesu anataka kusafisha vizuri, uwe chombo chake, uwe chombo.
Stand so we can pray. Jesus wants us to change you, to be the instrument.
Simama kama una kitu katengeneza, kama una kitu katengeneza, simama vizuri sana kwa miguu yako.
Come forward. If there's something you want to change, if there's something that you want to change, come forward. Come forward.
Kuja hapa tukuombee.
So that we can pray.
Teremuka, teremuka wachungaji.
Come, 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 come.
Kuja hapa.
Come forward.
Kuja hapa, sema Yesu niko hapa.
Come forward. Say, Jesus, I'm here.
Yesu unifanye upya tena.
Make me to be new again.
Yesu na kuwa chombo chako.
Renew me. I am your instrument.
Simama, acha kujikaza kaza.
Come forward.
Yesu anataka ugeuke leo.
Jesus wants to change.
Leo ugeuke na mimi nigeuke.
Today, you can change.
Leo tugeuke.
So we can change.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jipe moyo kuja hapa.
Give yourself
Na wewe funga macho yako. Funga macho yako kama unaniona, funga macho yako.
and close your eyes. And close your eyes if you're looking.
Jipe moyo kuja hapa. Kuja hapa.
Stand up, come forward.
Ambia Yesu.
Tell Jesus, Jesus, I want the new beginning.
Yesu, nataka mwanzo mpya. Nataka mwanzo mpya.
I want the new beginning.
Nataka mwanzo mpya.
I want a new beginning.
Nataka mwanzo.
I want a new beginning.
Kuja hapa.
Come forward.
Kuja hapa.
Come forward.
Moja mavuno.
Isha kabisa jua litazi siku hiyo ya mwisho atagusa kwa furaha. Oh, maoli magapi. Oh.
Jina upya katika kitabu cha uzima, watangaze Mungu mzima ndani ya maisha yao. Nakushukuru Baba kwa maana uko Mungu mzuri. Wahurumie Baba na urudie kwenye kwa ujumla. Tunaomba neema na baraka yako pamoja nao katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amena. Amena.
Yote yatatupa
Bwana asifiwe.
Thank you. Borrowed the building.
Ingekuwa ni makanisa ya kuwazima tungetoka labda hapa sasa hivi.
I think if it could be the hotel, we could finish until midnight.
Lakini kwa sababu ni ya kuwazima, basi acha tuungane na tufanye kazi pamoja.
Because of borrowing, there is nothing that we can do. Let be in unity and do the work of God.
Kitu ubaguzi tutoe ndani yetu.
Remove the tribalism in us.
Haina maana.
Because there's nothing that we can. It's up to you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru sana kwa wote ambao wamekusanyika katika mkutano huu.
We thank you, Lord. To everyone who just come to this conference.
Tunashukuru wachungaji, walimu, tunashukuru sana.
Thank you, pastors and evangelists and teachers.
Sina chochote kile cha kuwalipa, lakini mlichokifanya ninajua Mungu atawalipa.
I don't have anything to pay you. But what you have done, I believe God will
Waimbaji, Mungu awabariki.
The intercessors, may God bless you.
Wakristo wote mbarikiwe.
And all the singers, the Christians, all the servants, may God bless you.
Watumishi wote mbarikiwe. Tunashukuru sana.
Thank you very much.
Na kwa sasa hivi watu ambao waliokusanyika kwenye mkutano wetu jana mpaka sasa hivi ni watu 1199.
At the moment, people who we were with since yesterday up to today, 1,900, 1,199.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo amekwenda kuyafanya.
We thank God for what has done to us.
Mungu wetu ni mwema, na hivi tunakwenda kuanza mkutano wetu kwa maombi.
God is a great God. We are going to close the prayer.
Acha tusimame.
Let us stand up.
Na kuna lingine tunataka kusema.
There's other thing that we have to say.
Tumesema ya kwamba San Antonio tuna mkutano, kisha hii wiki tunaenda San Antonio.
In San Antonio, we have a conference. In the second week,
Mwezi wa 11 tutakuwa Houston,
in November, we'll be in Houston.
na pia Mama Rosa mwezi wa 10 naye ana mkutano,
And Mom Rose in October is preparing the conference.
na anahitaji wachungaji au makanisa yetu kumuunga mkono kwa ajili ya mkutano huo.
And he want the pastors and other churches to be there on that conference.
Kwa hiyo tunashukuru sana.
We thank you, Lord.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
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 Tunahitaji mwalimu mmoja aje afunge maombi.
We invite one a teacher to come close.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hivyo niko na neno moja Mungu amenipatia.
Kama kuna mtu ambaye amepoteza kitabu aje akichukue.
Whoever lost the
Reka tuvuge mu rurimi dushoboye.
Anasema acha aseme kwa lugha ambayo anayoiweza.
Iteraniro ryose twateraniye aha ngaha, Imana yampaye ijambo muri Matayo
Wakati tulianza eti Mungu amempa neno katika kitabu cha Mathayo
ibice 18 umurongo wa 19.
18 na 19.
Hanyuma mwese uri hafi azasoma.
Mwenye atakuwa na Biblia asome, soma tu, yatosha hiyo.
Ni amagambo avuga ngo ababiri cyangwa batatu nibaterana bahuje imitima,
Ni neno linasema watu watatu wakiwa pamoja,
basaba icyo bashaka cyose bazagihabwa.
kila chochote watakachoomba watapewa.
Haleluya!
Amen.
Babiri cyangwa batatu
Mkiwa watatu, mkiomba mkiwa pamoja, eti nami nitakuwa pamoja nanyi.
musenze muhuza umutima, ngo nanjye nzaba ndi hagati yanyu. Ubwo ni ubushuda bwa twese abantu dutandukanye mu makanisa atandukanye.
Hiyo ni ushuhuda wetu sisi sote, na Mungu atubariki.
Mungu atubariki wote. Turagushima Mwami wacu.
Haleluya.
Oh, jina lako Baba libarikiwe. Ndagushimye kubwo uyu mwanya, ndagushimye Uwiteka Mana Data. Ijambo ryawe rikambwira ngo ubwoko bwawe bumaze guterana, igitabo cy'urwibutso kirabumburwa, nuko ibyakorewe byose n'ukuganira kwawe bikandikwa. Muri uyu mwanya amatorero cyangwa se amakanisa atandukanye, ngo iyo tumaze kugera mu kibazo, tumaze gutabaza mu ijuru, igitabo cy'urwibutso kirabumburwa. Cyamara kubumburwa hakaboneka imirimo yakozwe, hanyuma tugatabarwa kuko watabaye Moridekayi igihe igitabo cy'imirimo yakoze